Right kabisa, msikilizaji na mtazamaji wetu wa DP Media, na tuko hapa na Nelmark on the Beat kuhakikisha kwamba tunakuletea matokeo live live kabisa kama tulivyoahidi pale jana, na pia tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaleta nambari moja mpaka nambari ya mwisho ambapo tutakuwa tunakupatia percentage ambayo yameweza jinsi walivyofanya kwenye hiyo battle ama tuseme mashindano. Alafu pia kabla sijaenda mbali, nataka kuintroduce the beast on it, aseme jambo, alafu tutakuwa tunaendelea mbele, msikilizaji na mtazamaji wetu. So karibu sana Beast, hapa ni DP Media, tuambie kitu tafadhali.
Asante. Naitwa Nelmark on the Beat. Kama kawaida ni the Beast on it, producer Danger Beats Production.
Yes,
Na leo tumekuja hapa kwa sababu ya kitu hiki kimoja.
kimoja kimoja.
Ya kuna beat ambayo niliweza kupatiana na tukaweza hata kuipush, tukaweza kuimarket ili wasanii wengi wa hii habari wafikie na wasanii iliwafikia, kwa sababu watu waliamka wengi sana na wakachangamkia hiyo beat na naweza sema kwamba vijana walifanya vizuri sana.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
Yes, kwa sababu ukiangalia hata majaji wetu walishindwa wampe nani wasimpe nani, kwa sababu kinyang'anyiro kikali mno.
Kinyang'anyiro. Naam.
Yes, kwa hivyo mimi nashukuru sana, ningependa sana kushukuru wasanii wote ambao walichukua muda huo kuhakikisha kwamba wameweza kuparticipate kwenye hiyo challenge, kwa sababu naweza sema kwamba it's not all about competition, kwa sababu pia ni vizuri msanii kujiangalia wewe ama kujua uwezo wako uko wapi haswa wakati unaweza chana ama ukaimba kwa biti moja na wasanii wenzako, unaweza ona kwamba uko wapi, yani inakusaidia kuona.
Yes. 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 Naam.
Alafu pia mwisho wa siku pia inatusaidia sisi kufanya mazoezi, alafu kwa sababu majaji ama expert ambao watakuwa wanaangalia usanii wataweza kuwapatia corrections na kwa correct popote pale ambapo watakuwa wamekosea.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni njia moja ya kujifunza, kwa sababu niko sure yule ambaye ameweza kuparticipate kwenye hii challenge, next time tukipatiana beat lingine tukasema kwamba kwa hiyo tunataka wasanii wakuje tena wafanye challenge, I'm very sure wale wasanii ambao waliparticipate kwa hii challenge ya kwanza, kwa hiyo challenge ya pili watakuwa kwa nafasi za kwanza kabisa, kwa sababu tutakuwa tumewarekebisha na wamekaa vizuri zaidi.
Yes. Naam. Yes. Yeah. Yes. Kabisa. Yeah. Naam.
Yes.
Asante sana msikilizaji na mtazamaji, huyo ni Nelmark on the Beat ambaye tunamuita almaarufu tunamuita The Beast on It, na ukimwangalia kwa kweli yeye ni the beast. The beast kwenye mziki, the beast kwenye kabisa yani.
Yes.
Okay, kama alivyosema pale awali, wasanii wengi ambao walijitokeza kwa ajili ya kufanya challenge na tumeweza kupata challenge ambazo zimekuwa za kusisimka. Wasanii hawajazembea, wanapiga kazi na tunashukuru kwa sababu hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kabisa kwa wasanii wetu, na pia tuko na tumewapa fursa yule ambaye atakuwa nambari moja, tuko na kitu ambacho tutaweza kumtunuku na nambari mbili na nambari tatu mtawalia.
Yes.
Kuna vigezo ambavyo tulikuwa tunazingatia sisi kama judges, na pia mimi kama presenter hapa nimekuwa nawaangalia nawaangalizia, na pia tuko na judges tofauti ambao wameweza kutoa maoni yao jinsi wanavyoona, na tumeweza kukaa pamoja tukajua ni yupi ambaye yuko mbele, ni yupi ambaye anafuatia, ni yupi amejaribu, ni yupi hajafanya vizuri lakini ana uwezo wa kurekebisha. Na hivyo tumeona na tumewapa asilimia ambazo mnastahiki. Yes. So endelea kututazama, tutakuwa tunawaletea live kabisa kile ambacho wasanii wetu walifanya na itakuwa ni vyema kabisa. Na mtazamaji, wacha tuingie madukani na kisha tutakaporejea tutakuwa tunaendelea na hafla hii ama jambo hii segment ambayo tuko nayo leo, na itakuwa ni vyema kabisa hapa hapa ndani ya DP Media tutakuwa tunakuletea mziki na burudani, tuhakikishe kwamba msikilizaji hauboeki. Na pia kumbuka tuliweza kukufahamisha pale awali ya kwamba kama uko na jambo ambalo unataka kuadvertise, Tunaweza kukusaidia kuadvertise on a low pay. Kama unataka kuadvertise na sisi unaweza advertise, na pia wasanii kama unataka interviews, DB Media uko na fursa ya kuweza kufanya interview hapa, na tutakuwa tunakukaribisha wakati wowote. Karibu ukaweze kufanya na sisi. Itakuwa ni vyema kama utaweza kujumuika na sisi ili ya kwamba channel yako ya YouTube, Facebook ikaweze kukua. Tunataka kusaidia kuboost, ukuwe na kile ambacho unakidhamiria, labda niseme. Nataka nikuchezee ngoma hapa katika muda usiku mrefu.
Now Mark on the beat.
Ulivofiga 18 na upole nishatiki kwako mie, vimacho vyako sexy niponye nisipate presha mie, wapenzi lako naisi napagawa, dokta unanitibu bila dawa, jua my blessings I feel sawa, wambea wapambata chachawa, yeah. Oh baby we, yanayonichanganya macho yako, napenda unavong'ata ulimi, kwanza ukicheka una vidimko, nikikuona mie mwenzio, oh, mwili mzima hadi masikio.
Unaniwashawasha kama umeme kwa soketi, unaniwashawasha na ilo shepu hata ukiketi. Ulinichukua ukanifanyiaga sajari, mwenzako mina maradhi ya moyo, ukanifufulia mochari. Baby my angel, na nimeizunguka sayari, sijamwona kama wewe baby, nitakununulia kagari. Oh. Oh baby, oh, yanayonichanganya mauno yako, napenda unavyong'ata lips, sufuria ikigongana na mwiko, nikikuona mie mwenzio, unaniwasha washa baby, mtoto mwenzio, I call me Mike Melo.
Yes, welcome back. Hiyo imekuwa ni ngoma ya Shigu akimshirikisha Mike Melo ambaye waliweza kupiga ngoma inaitwa Washa, na nadhani mumeweza kufurahia ngoma. Nataka nimkaribishe Nelma on the beat mara tena aweze kuzungumza na sisi.
Yeah, asante. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo ni kwamba wasanii wetu wasikuwe wale wa kuona nafasi fulani, yani kama hawachukulii serious, wacha niseme hivyo, kwa sababu wapo wasanii ambao walikuwa wanaona kama mbona kama si serious, mbona ni kama serious.
Yes. Yes.
Yani ukipata opportunity kama wewe ni msanii, opportunity ambayo wewe unaweza ukaichukua na ukaifanyia kazi, never waste that time, kwa sababu unapata kwamba kuna wasanii ambao wamefanya hata mwisho wa siku kama hawatafanikiwa na raundi hii, I'm very sure watasoma na watajua ni wapi wamekosea.
Yes. Yep. Yes.
Kwa hiyo msanii yoyote ambayo unahisi kwamba kuna opportunity yoyote ile, kwa sababu sisi tunataka platforms, eh?
Kabisa. Yes.
Unapata kwamba such a competition ama such a challenge is also a platform.
Naam.
Wapo wasanii ambao I'm very sure ni mara ya kwanza sana watazamaji wanaweza kuwajua mara ya kwanza kupitia kwa hii challenge na kupitia hapa hapa kwa hii platform.
Mhm. Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo ni muhimu sana ukipata any chance ya wewe kutokea ama kuperform ili uonekane kwa watu, never waste that time.
Mm. Mhm. Kabisa.
Na naweza kusema kwamba tu mimi kitu moja ambacho nimekuja kukiona kwenye hiyo challenge ambayo vijana wamefanya ni kwamba wengi wao kidogo kwenye uandishi umekuwa ni shida kidogo, kwa sababu unapata kwamba sisi kama wasanii tunataka kuelewa tu, ama yafaa tuelewe kwamba kwenye kuandika muziki yafaa tuzingatie nini.
Naam.
Sio tu kwamba tumeamka siku moja alafu tukasema kwamba wacha leo niandike wimbo.
Yes.
Yafaa kwanza, yafaa uelewe kwamba kama msanii kwenye kuandika yafaa unastahili kufanya kipi, ama yafaa ngoma yako ikae vipi na kila kitu. Kwa hiyo kuna ushairi ambao msanii yeyote kama unataka ngoma yake stand out na mtu aipende, kuweka vitu kama ushairi kama vile rhyming words zinasaidia ngoma yako ku stand out na kukua tamu zaidi.
Yes.
Ndio inaweza kuwa nzuri wakati unaimba, lakini wakati unaweza kuweka vitu kama hivyo rhyming words, alafu kitu ngoma ambayo inaeleweka, yani structure ambayo inaeleweka, kwa sababu ni structure chache sana, especially kama wale wasanii ambao walikuwa wanaandika bongo flavor, unapata kwamba kuna structure tu ambayo ni rahisi na wasanii wengi sana wameemploy, wanaitumia, kwamba kuna ngoma inaanza na verse, baadaye inakuja pre-chorus, baadaye inakuja chorus.
Mm. Yes. Kabisa. Yes. Naam. Yes.
Sometimes watu wanaacha hiyo nafasi hapo, then kuna verse 2, pre-chorus, alafu chorus, alafu mwisho msanii akipenda sana ataweka motive.
Kabisa.
Kwa hiyo msanii wakati unaandika wimbo wako vizuri, the very first step ni wewe kuelewa kwamba yafaa ngoma yako ipatie shape gani.
Yes. Mm.
Kama ni ngoma ya bongo flavor, sorry, kama ni ngoma ya bongo flavor, elewa bongo flavor inafaa iandikwe kwa structure gani.
Mm. Kabisa.
Na kwa sababu unapata kwamba wapo wasanii wengi ambao wamekuja kwa studio zetu pia za Danger Beats Records, wamefika pale, lakini unapata kwamba wakati anakupatia hata kitabu chake hivi ama popote pale ameandika ngoma yake, unaweza kushangaa hii ni insha ama ni kwa sababu haijaipatia shape ambayo yani mimi kama mwanamuziki naweza nikauelewa.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mtiririko.
Yes, so unapata kwamba inaanza kuwa confuse wao wenyewe kwa sababu ya kuandika tu ama kutiririsha tu mistari kwenye daftari ama kwa kitabu ama kwa simu.
Mm. Kabisa.
Siku hizi wengi wanaandika kwenye simu, so unapata kwamba ameandika sentence mrefu ama line mrefu sana mpaka inamchanganya yeye mwenyewe kuimba.
Yes.
Kwa hiyo tip nzuri sana kwa wewe msanii kuhakikisha kwamba umeimba vizuri ama umeandika wimbo mzuri.
Mm.
Usiandike line mrefu sana ambayo inakushinda kuandika.
Yes.
Andika tu line fupi, alafu unavielewa pia. Mwisho hiyo line ndio utajua au unaweka rhyming.
Yes.
Chukua tena sentence ya pili kafupi tu, alafu weka rhyming tena.
Mm. Mm.
Itakusaidia wewe kuelewa rhyming yafaa nitie wapi na wapi nisipatie.
Yes.
Kwa hiyo hiyo itakusaidia wewe kama msanii wakati unaandika ngoma kuipatia shape ambayo hiyo ngoma inahitaji.
Naam.
Kitu kingine tu labda sauti, na sauti za challenge.
Mhm.
Unapata kwamba kwenye kuandika Dantes mtu anaweza akakuandikia.
Yes. Naam.
Yes, unaweza kuja na wimbo ukasema, "Dantes, nataka naomba unisaidie kuandika wimbo." Dantes akakusikiliza, akapata melody yako, akakuwekea mistari. Lakini kama hujui kuimba ama kama huna sauti nzuri ya kuimba, kwa sababu huwezi ambia mtu akakuimbia.
Inakuwa tatizo.
Umenielewa?
Naam.
So hiyo ni kitu ambacho yafaa wasanii. Kitu cha kwanza kabisa kama wewe ni msanii ni kujaribu sauti yake ikuwe poa, sauti yake ifurahishe.
Yes. Mhm.
Kwa sababu kwa mfano tu wale wasanii ambao waliweza kufanya challenge, unajua ni yupi aliandikiwa na yupi aliandika mwenyewe. Kwa hiyo hatutataka kuangalia hiyo, tutataka kuangalia msanii ameimbaje.
Hawezi jua.
Kwa hiyo tutataka kuangalia what happened nyuma ya pasia, hatutataka kuangalia hiyo, tutaangalia kitu ambacho kinaonekana.
Ameimba aje. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo kitu cha maana zaidi ni wewe kama msanii kujua kuimba, sauti yake ikuwe vizuri.
Naam. Ndio.
Na yapo mazoezi mengi sana, ukiangalia kwenye YouTube, ukiangalia wapi na wapi, yapo mengi sana, wapo wanaofanya tutorials. Hata TikTok siku hizi napita pita hapo napata kuna some vocal coaches wako pale na wanaweza kukusaidia wewe kama msanii kusharpen sauti yako na ukaiweka ikiwa sawa.
Mm. Kabisa. Naam.
Kwa hiyo mimi ni hayo tu naweza nikasema, na kwamba next time kama ukizingatia hizo vitu ambavyo nimesema, ukuwa unaandika muziki ambao unaeleweka ama mwenyewe unaelewa, Alafu mtindo wako kama ni bongo flavor, elewa bongo flavor unakaaje, wasanii wanaandika nini, yafaa niweke nini, sio tu kuanza alafu unaandika unaandika unaandika, baadaye unajiconfuse wewe mwenyewe, alafu mambo hayakai vizuri.
Mhm.
Nakumbuka tip ya mwisho ni kwamba wakati unataka kufanya mazoezi yako, muda mzuri wa kufanya mazoezi ni asubuhi. Ukiamka fanya mazoezi yako ya asubuhi, ya sauti asubuhi. Yes, usingoje sana siku iende ndio baadaye unafanya mazoezi.
Kabisa.
Sidhani kama niko na la ziada, bali tu ni hayo kwa sasa. Na kuleta Dantes.
Naam, huyu amekuwa ni Nelmark on the Beat ambaye amekuwa anakupa usia kwenye mpangilio wa nyimbo ama wimbo. Wakati unaanza nyimbo na wakati unamaliza na kati pia inakuwa ni vyema unazingatia vile vigezo ambavyo ameweza kukupa. Na mtazamaji mpendwa, pia unaweza kutupigia simu ama kutuma arafa kwa nambari 0758689512, 0758689512, na utakuwa unapata Nelmark on the Beat kama unataka kurekodi mziki mzuri, na pia atakuwa anakusaidia iwapo utakuwa unakosea, manake utampata studioni pale DP Production, ambapo atakuwa anakuwa kila siku kuhakikisha kwamba anakupa wewe very good services kwa upande wa kurekodi mziki. Kumbuka pia hapa ndio nyumbani, tuna record video na tuna record audio. Kwa hivyo unajipatia fursa ya kuweza kurekodiwa hapa hapa, hauhitaji kufanya audio uende ukafanye kwingine video. Hapa ndio nyumbani, DP Production na DP Media, tutakuwa tunakupa kila kitu kila kuchao.
Yes.
We are good to go. Yes. Tutakuwa tunapiga kapu kama kopo la maji, na kisha tutakaporejea tutakuwa tuna introduce judges ambao waliweza kutoa maoni yao kwa zile challenges ambazo ziliweza kufanyika. So wacha tuingie madukani na kisha tutakaporejea kuna mengi zaidi.
Are you looking for quality music production? Danger Beats Production is home. We offer services in audio production, mixing and mastering, vocal training, video production, and event coverage. For more information, contact 0758 689512 or 011 5568556. Danger Beats Production, great sound in new style.
Mtazamaji, tumerudi tena, karibu sana, karibu sana, na nataka nianze na kuintroduce judges ambao tulikuwa nao kwenye hii battle, ambao walikuwa wanatusaidia kwa ajili ya kufanya maamuzi ya nani atakuwa, okay, nani mbichi na nani mbivu, na ndio maana tumerudi. Nataka niwa introduce judges ambao tulikuwa nao, na tumechagua wale watu ambao wanaelewa touch ya muziki kabisa, wanaelewa vigezo ambavyo vinahitajika wakati unafanya muziki. Na tuko naye Shigu Boy. Alikuwa Shigu Boy, sasa ni Shigu. Na amekuwa na mengi ya kusema.
Guys, it's your boy Shigu and I appreciate so much kwa wote ambao mmeparticipate kwenye hiyo challenge because I've seen a lot of improvement in the music scene in the western side actually. DB Records, you're doing so much work. Nelmark, we appreciate that. Na vile vile pia ningependa kucongratulate artist wote ambao wametuma challenges zao because I've seen a lot of improvement na kuna watu wanafanya vizuri, more so the rappers. Mi naweza sema rappers mme come up na something na kuna watu wako na kitu ambacho hakijaonekana. So mi ningependa tu kucongratulate watu ambao wameparticipate na vile vile pia ningependa kuwahimiza singers. Actually singers, we have a lot to do. Sisemi kwamba tumefanya vibaya, but singers, we have a lot to do, we have a lot of work. Thanks for participating in the challenge, and all of you ensure that whatever you've done, hakikisha kwamba ukifanya kitu leo, kesho fanya more extra than whatever you did yesterday, so that at least to keep that pace going, na growth pia inaonekana. Huwezi grow mara moja from ground ushafika juu. I think that's what I will have to say, and peace.
Right, msikilizaji, back again na King Dantes na Nelmark on the Beat studioni, na pia tuko na judges wetu Shigu na tuko na P Voice. Sasa tunataka kukuletea wale wasanii ambao waliweza kuparticipate kwenye hiyo battle, na right about now tutakuwa tunaleta mmoja baada ya mwingine. So kulikuwa na wasanii wengi sana ambao waliweza kushiriki kwenye hili shindano, na kile kigezo cha kwanza ambacho tulihitaji na tulizingatia zaidi ilikuwa ni tulizingatia kwenye kufanya video ikuwe ni raw video, ambapo tungependa kusikia uwezo wako wewe kama msanii, na hatukuhitaji effect nyingi aziwekwe katika hiyo video, ndo tupate ukamilifu zaidi, tupate kile ambacho unaweza kufanya wewe kama msanii. Na tuko naye nambari 1 mpaka nambari 7, na tutakuwa tunakuletea moja kwa moja. So kwa nambari ya 7 anakuja msanii.
Naam, asante sana King Dantes.
Yes.
Kabla sijasema nambari ya 7, najua kwamba wasanii sasa hivi wako na pressure sana.
Wako na mchecheto, shamra shamra.
Naam.
Na tumbo joto ya.
Naam. Kwa hiyo msikuwe na pressure. Ambacho nitakuwa nafanya ni kwamba kama King Dantes ambavyo amesema ni kwamba tulikuwa na wasanii wengi, wengi walifanya vizuri, ila tu hapo kwa sababu ilikuwa strictly, kwa sababu nakumbuka sana kwenye post zangu ilikuwa kwamba record a video view.
Yes. Naam. Yes.
Kwa hiyo kama wasanii tuliowapea nafasi mbele kabisa, yani tuanze kuangalia wanafanyaje, walikuwa wale ambao walisubmit ya video zao, na wale ambao hawakusubmit videos ilikuwa kidogo ngumu.
No. Yes.
Alafu napata kwamba wengi wao ya unapata kuna msanii ambaye aliimba vizuri sana, sikumbuki, lakini aliimba vizuri sana, ila tu effects zilikuwa nyingi kumsikiza, kwa sababu hatuwezi tukajua uwezo wake wa sauti, kwa sababu tulikuwa tunataka ikuwe raw.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo list ambayo inakuja nayo sio list ya wasanii wote ambao waliparticipate, ama hapa mtu ambaye tunamtaja na kuwa namba 7, si kwamba ndo namba ya mwisho.
Yes. Nambari ya mwisho.
Hapana, wapo wengi sana.
Kuna watu wengi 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 zaidi.
Yes, lakini hao wa 7 ndio tunahisi kwamba walifika pass mark yetu, ambayo target yetu ambayo ama wali hit vile vitu ambavyo tulikuwa tunaangalia.
Tulikuwa tunahitaji.
Yes, kwa hiyo wasanii walikuwa wengi, lakini hawa 7 ndio tu wale ambao tumeweka mbele. Kwa hiyo nitaenda moja kwa moja kwa namba ya 7.
Yes. Yes.
Nambari ya 7 ni Frank Rich.
Frank Rich.
Na out of 100, kwa vile vitu ambavyo tulikuwa tunaangalia, Frank Rich amebeba 77%.
Yes. Frank Rich nambari ya 7, 77%. Tupate ngoma yake.
Sijaleta noma juu ananichatisha, ni vile juzi juzi tu amenifurusha. Mapenzi yani noma si yamenilidisha, na wena zako vakosi nitakunyorosha. Sitaipenda kwa vile amenitenda, amenipa dunda wangu mwisho unadunda. Nikikumbuka runda tukiwa kwa kitanda, kapigana langu tunda kwake mimi nikasarenda. Zinitanga rich ndo nimupe kiki, sai kwake sisikiki wala sisemeki. Niamulia muziki ndo inipe kiki, jumina wangu marafiki si wanafiki, na nimetoka far, yani nimetoka mtaa kule KK kuja kuliwasha taa, mistari nazichora nazichokora nazipima kwa mizani, kwani iko nini naziweka tu mezani, wala sio chini. Minatisha na minabisha nawakilisha bila vishasha ye, so minatisha na minabisha nawakilisha bila vishasha ye, bila vishasha ye hapo.
Yes, huyu amekuwa Frank Rich ambaye anatoweka. Hicho ndo kitu ambacho aliweza kudeliver kwa judges ambao tuko nao. Na Frank Rich ni msanii ambaye anafanya vizuri katika fani ya muziki, na leo amekuja tofauti kidogo na jinsi ambavyo tumemzoea kama Frank Rich, manake amepiga rap, hajafanya singing kama kawaida na ameweza kufanya vizuri. Na Frank Rich ni msanii ambaye anafanya vizuri sana sana, na tunatarajia atakuwa anafanya vizuri zaidi na zaidi baada ya kuweza kupata hii challenge. Na katika nambari 6 tutakuwa tunamleta sio mwingine bali ni
Nambari ya 6 ni Plus Sign.
Plus Sign, jamaa fulani ambaye amepiga rap tena.
Na yes.
Yes, tusikize.
Na Plus Sign kwa kwenye 100%, Plus Sign aliweza kujipatia 80%.
80%.
Yes, yani kwa 100% of the total Frank Rich Ama Plus Sign ameweza ku hit 80%.
Mhm. Yes.
Yeah.
Yo, yo, yo. Plus Sign. Any freestyle jo.
No Mark on the beat.
Si lazima ndisrapa ndo mjue niko hapa, jina Plus Sign, big fish, sio papa mayutu sake ganji, so punch ni makapa, so kukata majadi wolenje kuparara from zao ni kuforce mimi mistari ndo zina flow koso pia sheng Kiswahili sio mboso, lugha ni kibao za kuteka hao mangoko, tunga nishaweka na saa zangu si kwa soko, alinipata kama nimevaa vest, ashanishika na kunalia kwa chest farao plus iwe ndo best na ikus mi nadai ipige ndo tures lyrically plus sign kutandika kamkeka first time kupanda stage walisema mimi savage, alinibongesha shit kichwa saini mabandage, not a tycoon something more ama goon, mziki ni mboka na mifanyanga usiku hata mchana bado mistari nachora, sisi movies ndani tuna chikihora na bonga vitu zenye wanga tu zinafanyika.
Tuendelee moja kwa moja.
Yes, huyo ambaye anaondoka hewani ni Plus Sign, msanii ana rap ambaye anapiga kazi nzuri. Na Plus Sign, kabla ni sijaenda mbali, ningependa kukuambia tu ya kwamba wakati unapiga rap yako, wakati unafanya recording, una make sure sauti unaipandisha kidogo. Ni marekebisho tu, lakini ningependa ujue kwamba unafanya vizuri na uko na uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya ulivyofanya. Kwa hivyo Plus Sign umeweza kujizolea alama 80 juu ya alama ambazo tulikuwa tumepeana 100% umeweza kujishindia 80 asilimia.
Naam.
Nelmo kwa the Beat, labda uko na jambo la kusema kuhusu Plus Sign? Ni msanii mgeni, amefanya tofauti na wasanii wetu wa hapa DP.
Yes. Yes.
Kuna lipi la kuzungumza?
Moja tu kwamba Plus Sign tungependa sana tumuone live physical kabisa hapa hapa Danger Beats Records, studio zetu za kurekodi muziki.
Yes. Yes.
Tungetamani sana kuja live tuweze kufahamiana pia na tuweze kufanya kazi.
No. Yes. So Plus Sign, karibu sana, karibu DP Records, karibu DP Media.
Yeah.
Tunakukaribisha sisi kama DP Media, uje ufanye nasi na tutaweza kujuana zaidi na tutaweza kufanya kazi pamoja.
Yes. Yes.
Kwa hivyo karibu, hapa ndo nyumbani. Kumbuka nitawapatia namba ama nambari yetu inatembea hapo chini ya screen. Unaweza ku dial hiyo namba ukatutumia rafa au unaweza kutupigia direct na utaweza kuzungumza na The Beast on It ambaye atakuwa anapokea simu yako kwa wakati.
Naam.
Yes. Katika nambari ya 5 anakuja nani? Anakuja nani? Nambari ya 5 tutakuwa tunamleta mtu.
Kwanza wapunguze pressure.
Yes. Punguza pressure.
Wapunguze pressure.
Najua kuna wale watu ambao wako na tumbo joto, wako na wasiwasi, wanasema nani ndo nani? Yes, tuliza pressure bro.
Kama umetulia niseme.
Kabisa.
Number 5.
Nambari ya 5.
Number 5.
Nambari ya 5.
Si mwingine bali ni Long Chain
Long Chain katika nambari ya 5 akiwa na asilimia 81, 81% tofauti na Plus Sign ambayo ameweza kujizolea 80.
na 91.
Yaani Long Chain ameweza kumzidi na asilimia 1 peke yake.
Alama. Naam.
Yes. Kwa hivyo sikiza kitu ambacho Long Chain aliweza kukifanya.
No Mark on the beat.
Vidimbo dimbo lips, ehe, vikeki keki chips, oho. Umenibeba baby, umeniweza, unavolegea daily aspendo ni mapepa. You are one and only, tonight I see in my dream. Anytime I call you, you pick my calls at right time. I wanna tell my mama, my papa that you are coming. Oh, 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 that you are coming. Oh, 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 that you are coming. Mana mi napata furaha, furaha kwako nishapata furaha,
No Mark on the beat.
furaha baby mi nahisi Furaha, furaha. Mwenzenu napata furaha tena sona kifaniwe. Mwenzenu napata furaha tena sona kifaniwe. Bigi bigi, heavy heavy, ligi ligi, mechi mechi. Bigi bigi, heavy heavy, ligi ligi, mechi mechi. Bigi bigi, heavy heavy, ligi ligi, mechi mechi. Tiger, Long Chain. Ah.
Yes, huyo ni Long Chain ambaye anaondoka hewani na hicho ndo kitu ambacho alikuwa na uwezo wa kukifanya. Long Chain, unafanya kazi nzuri.
Yes.
Kwanza nikuambie kongole zaidi kwa kazi ambayo unaifanya, maanake hapo awali haukuwa unafanya kama unavyofanya sasa hivi, lakini unafanya kazi nzuri bro. Big up to yourself.
Yes.
Mazee, unafanya kazi nzuri na unaenda mbali. Kwa hivyo ongeza bidii. Kesho tunataka tukuone nambari 1.
Kabisa.
Kumbuka jinsi nilivyosema pale mwanzo, nilisema kwamba wakati tunataja nambari tukitoka nyuma tukikuja mbele, kumbuka hakuna mtu tuna underrate. We are just giving the percentage yenye msanii uko na uwezo wa kufanya. Kwa hivyo Long Chain, big up sana, endelea kama unavyofanya na utaenda mbali, utafika mbali zaidi. Alafu pia karibu sana kwenye interview hapa DB Media, tutakuwa tunakuhost na tutakuwa tunakufanyia interview itakusaidia zaidi. Kwa hivyo tutakuwa tunasonga mbele katika nambari ya 4. Nelmark on the beat, nambari ya 4 anakuja nani?
Nambari ya 4. Tuambie sasa kuchelewesha sana.
Yes.
Unajua sasa the lower ama the higher we go.
The higher we go, the cooler it becomes.
Sasa hii ni tofauti.
The higher we go, the cooler it becomes.
Nakwambia, yani kitu moja tu ni kwamba hao wasanii wote ambao wako hapa.
No. Yes. Ni wasanii wakali. Ni wasanii wabaya, wabaya, wabaya.
Yani tungefanya mistake tuambie wasanii kwamba tunataka mrudilie tena.
Yes.
Naona hizi namba zimepanga hivi zingebadilika tu.
Nakwambia.
Kwa sababu wasanii wanafanya vizuri ndani.
No.
Kwa hiyo sitaki waste time yenu.
Yes.
Namba 4 ni Trapper. Anaitwa Trapper. Trapper amepata 82%.
82%. 82% Trapper. Hear this.
Now Mark on the beat.
Mi sikuumbwa nayo ila wewe ndo furaha yangu. Slow ndo motion ushawasha baby. Fashion from fashion umeniweza toto maridadi. Raising twende vacation umu kwetu tukaone dadi. Mi nataka niko baby girl every time niwe nawe. Si unajua sina do worry less gonna work for that. Fashion from fashion changing kila time baby. So pin location waje wote tungapige party.
Yes, huyo ni Trapper, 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 Trapper. Amefanya hicho kitu ambacho ameweza kukisikia. Na Trapper, big up to yourself mazee, unafanya kazi poa.
Yes.
Endelea hivyo. We need more and more of that. Na ukiendelea hivyo tunaamini kwamba utakuwa msanii mzuri na msanii mkali zaidi hapo mbele, na tunahitaji competition kama hiyo, na inakuwa vizuri manake tunapata passion.
Yes.
Passion after passion, na unaweza pia kupata mtu, wewe ni mentor wa mtu. Kwa hivyo endelea kama hivyo, na tunajua kwamba unaenda mbali mbali zaidi.
Na pia Trapper, ningependa sana Trapper aweze kututembelea pia hapa hapa, tuweze kufanya kazi.
Aje? Yes.
Kwa hiyo Trapper, wewe ni msanii mkali sana.
Mazee.
Na naamini nikipatana na Trapper, trust me bro, tutafanya kitu kingine kubwa sana kijaitokea Kakamega.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo Trapper, mahali popote ulipo mazee, tunatafutana nyuma ya kamera tuweze kuongea tuone tunafanya vipi, au sio?
You already know. Yes. Yeah.
Naam.
Naamini Trapper umesikia from the beast on it.
Yes.
Na ukizingatia hivyo basi utakuwa uko vizuri, you are good to go.
Yes.
And kama sijakosea, nambari yetu ya simu iko kwenye screen hapo chini, na unaweza kupiga simu wakati wowote.
Wakati wowote ama kutuma rafa na utaweza kupatiwa direction mahali ambapo DP Studio na DB Media ilipo. Karibu sana Trapper. Na wasanii wengine pia unaweza kuengage, ukashare nao, ukafika nao. Hapa ndo home of good music.
Naam.
Better and good.
Naam.
Okay. Yes, msikilizaji, tutakuwa tunaenda break kidogo na kisha tutakaporejea tutakuwa na nambari 3, nambari 2 na kisha nambari uno, yani nambari 1 kabisa. Yes, tunacheza ngoma ya Long Chain, itakuwa inakujia katika masikio yako na baada ya hapo wait for more.
Tiger, Long Chain.
Now Mark on the beat.
Show me din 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 din. Killing me, killing me, killing me. Show me din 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 din. Killing me, killing me, killing me. Show me din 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 din. Killing me, killing me, killing me. Show me din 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 din. Killing me, killing me, killing me. Oh baby, I'm in love, in love with you, going crazy. 'Cause of love, of love that you give, oh baby. I'm in love, I'm in love with you, going crazy. 'Cause of love, of love that you give. You amazing, babe, amazing. Kaswiti chocolate, amazing. Ka vanilla cake, amazing. Oh, oh, the way you design, the way you shake, the way you whine, the way you sweet smile. You go give me happy, happy. Show me din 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 din. Killing me, killing me, killing me. Show me din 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 din. Killing me, killing me, killing me. Show me din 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 din. Killing me, killing me, killing me. Show me din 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 din. Killing me, killing me, killing me. Oh baby, my sweetie, oh darling. Wanasubiri sana tugombane ili waandae vikao, na wamengoja sana tupigane ili waenjoy wale. Unipe tamu penzi itazidi kuwachoma baby, harufu yako manukato unanibamba mwali, mtoto mdogo na malengo unanipa furaha. Show me din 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 din. Killing me, killing me, killing me. Show me din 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 din. Killing me, killing me, killing me. Show me din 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 din. Killing me, killing me, killing me. Show me din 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 din. Killing me, killing me, killing me. Ulivyo mtamu, shepu lako fine, kisura cha mama, moto moto future, hauna maringo. Na ulivyoumbika wewe, uko fine, fine, fine. Uko fine, fine. Ooh.
Yes, hii ni ngoma ya Long Chain ambayo imetoka hewani, inaitwa Kill Me, ngoma nzuri zaidi. Kijana alikaa akaandika, yani alipiga kama anavyoweza yeye, na ngoma ikatoka ikiwa nzuri nzuri kama ambavyo umeweza kuisikia. Huyo ni Long Chain, kijana ambaye anafanya vizuri, kijana ambaye alikuja katika nambari ya 5 kwenye countdown ya leo, na imekuwa ni nzuri, very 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 amazing. Kwa hivyo tunaendelea nambari ya 3, nambari ya 3, nambari ya 3 tutakuwa tuna introduce nani huyo? Yes.
Nakwambia hapa sasa ni umeme.
Kabisa yani.
Umeme. Yaani nimekwambia hivi. Na tena rudilia.
Yes.
Ukafanya makosa sasa hivi ukawaambia hapa kwamba kuna beat nyingine inakuja wafanye final. Mtu yangu kitanuka moshi.
Yeah. Ngori, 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 fire.
Kwa sababu kitu moja najua ni kwamba wapo wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, lakini ningependa kuambia tu kwamba wakati utafanya competition ya aina yoyote, do your best kabisa, ni kitu ambacho unajua hujai kifanya kabisa.
Yes. Yes. Kabisa yani.
Kwa hiyo nataka ni proceed na namba ya tatu,
Nambari 3,
naye ni Vin Oxen.
Vin Oxen. Vin Oxen ameweza kujizolea alama,
83%.
yes, 83% out of 100.
83%. Yes.
Vin Oxen, I salute you bro.
Yes.
Ndo hii kazi yako.
Yeah. Hey, oh, hey.
Now Mark on the beat.
Nina furaha, mashabiki mnaopenda kazi yangu mnanipa raha. Nina furaha, mashabiki mnaopushi kazi yangu mnanipa raha. Kwanza ngependa kuwashukuru kwa kusema asante. Mnavyonipenda uwaga mnanipa nguvu, acha tunitafute. Wimbo ni wenu nawaimbia, mapenzi moyoni nawapatia, mnanipenda sana nafurahia.
Huyo ni Vin Oxen ambaye anatoka hewani, ana ngoma yake ambayo aliweza kupiga, na Vin Oxen ni msanii mkali zaidi.
Mno.
Kati ya wasanii ambao nawakubali zaidi kama mimi King Dantes, Vin Oxen mazee, unapiga kazi nzuri bro, endelea hivyo, na we need more and more. Kuna vile vitu ambavyo ulikosea kidogo tu ungekuwa nambari 1, lakini Vin Oxen, you're good.
Sana.
You're good bro. You're good bro. We need more and more. I salute you bro. I salute you sana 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 sana. Yes, kwa hivyo tutakuwa tunaendelea mbele katika nambari ya pili. Nambari ya pili, Nelmark on the Beat anakuja nani? Nambari ya pili.
Nambari ya pili, kwa hii list yangu naona kama yeye tu ndo gospel artist peke yake, lakini ameweza kufanya vizuri Dante.
Naam. Yes. Ehe. He already know who he is. Mali yako najua anatambua yeye ni nani kabla haijachezwa.
Najua anajidoubt, ni wewe, ni wewe tu wewe.
Anajidoubt sana. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Yes.
Niseme nisiseme Dante?
Sema bana.
Niseme nisiseme?
Iseme itoke. Yes.
Huyo ni Mike Blaze.
Mike Bless. Mike Bless ni the only gospel artist ambaye anafanya kwenye hii industry gospel.
Mazee. Kwenye industry.
Ana kijana anafanya kazi nzuri pia, na utaisikiza kazi yake, sitaki niseme sana ya kazi yake hii hapa.
Yes.
Na Mike Bless aliweza kujishindia alama 85, asilimia 85 out of 100, 85% out of 100.
Yes. Yaani angekosea kidogo tu, kwa sababu Vinox alikuwa amemfikia hivi hivi,
Yes. Vinox amemkimbiza kwa karibu mbaya sana.
hata sijui kueleza.
Yes.
Kwa hiyo Mike Blaze, big up mazee, you are doing an amazing job.
Yeah.
Kwa hiyo Dantes,
Kabisa bro. Yes.
nikaribishe niseme number one.
We go.
Niseme number one man.
Kazi ya Mike Bless iko hapa, isikize.
Ni furaha ndo maana mimi namwimbia kila saa, baraka minapokea, yeah. Bila ganji ameni bless, niko hai, sio sahi, toka kitambo yupo nami. Ni furaha kwa Yesu, ni furaha, ni furaha kwa Yesu, ni furaha, ni furaha kwa Yesu, ni furaha, ni furaha kwa Yesu, ni furaha.
On the beat.
Jina lake nalirank on top, hakuna kama yeye, atabaki kuwa top. Amenitoa down kaniweka on top, maheta stori zao zimewekwa full stop. Siezi hata nikiteseka kidogo, ana mipango atabadilisha mambo. Alinijua mi toka kitambo, Hawezi lenga atafanya mambo, hey. Ndo maana kwake sinaga mawori, alinitoa down, alinitoa kwa mangori. Ukiniona mi na glory, ujue sio kitu ila ni maombi.
Huyo ni Mike Bless ambaye anaondoka hewani na ni ngoma ambaye ameweza kuipiga kwenye hii challenge. We mwenyewe unaweza ona kutokea nambari 7, nambari 6, nambari 5, nambari 4 mpaka nambari 3 na nambari 2. Umeona uwezo ambao wasanii wako nao na wamechanganyikiwa manake kabisa.
Hata wamechanganyikiwa. Hao mashabiki hawajui nani ndo nani, nani ndo nani, nani ndo nani.
Nyinyi wasanii wote ni wakali na mliweza kupatia judges kazi ngumu sana kwenye kufanya judgment, nani ndo atakuwa nani. Lakini tuliweza kubalance na tukaona kwamba tutawaletea matokeo jinsi ya mnavyosikia. Ya, pia unakumbuka tuko na mambo mengi ambayo yanakuja kabla tujatangaza nambari 1.
Naam.
Kuna mengi yanakuja. Yes, kuna mengi yanakuja.
Naam.
So katika nambari ya kwanza anakuja mtu fulani hivi. Yeah? Mtu fulani hivi. Kuna jamaa fulani anapiga kazi.
Piga kazi sio?
Ni jamani moto.
Kabisa man.
This is fire, fire, fire. Ni kijana ambaye ameanza juzi lakini anafanya kazi kubwa zaidi ya uwezo wake.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo niseme ama niache bana dati?
Iseme itoke.
Naweza nikawacha bana.
Sema tukafunge.
Niseme.
Iseme itoa.
Nice. Kwa hiyo number 1.
Nambari 1. Nambari 1.
Ya kwanza sio mwingine bali ni msanii.
Yes. Ni msanii.
Tuanzie hapo kwanza.
Ni msanii.
Anaitwa msanii, tumalizie sio?
Yep.
Ni msanii Locho.
Locho.
Msanii Locho na 90%.
Guys. Yes.
Yes.
Here we go. Kazi yake hii hapa.
Oh baby girl, you know you are the one. Nataka nikumarry nikupeleke nyumbani, sema unajua lugha gani, Kiluhya au Kijerumani? Nizalie watoi na miwani ite daddy. Si unajua nakupenda, usije enda mbali nami my agenda. Tena wewe ndo my defender, anything you want mimi nitakupea. Si unajua nakupenda, usije enda mbali nami my agenda. Tena wewe ndo my defender, anything you want mimi nitakupea. I say, I say, I say you are my boo. I sing it for you my boo. I say, I say you are my boo. I sing it for you my boo. I say, I say you are my boo. I sing for you my boo.
That is msanii Locho. Na that's why anaitwa msanii. Amefanya kazi nzuri zaidi.
Ni kazi nzuri.
Na huyo ndo ambaye ameweza kufunga katika nambari ya kwanza, msikilizaji na mtazamaji wetu mpendwa, na that was our battle.
Yes.
Na imekuwa very amazing wewe kutujoin na kutusikiliza na kututazama.
Yes.
Kumbuka hii ni DB Media, unaweza kutuma arafa na pia kupiga simu. Kumbuka unaweza comment ukashare hii ili ya kwamba watu wakaweza kufollow, tukaenda zaidi na zaidi na zaidi. Na kando na hii battle tuko na vingi ambavyo vinakuja na utakuwa unajivunia DB Media, manake wakati tu utaweza kuchukua uamuzi wako kutufuata na kukua na sisi kwa ukaribu zaidi, tutakuwa tunaenda mbali tukiwa pamoja na hao. Ni wasanii ambao wameweza kutufungia siku na ni wasanii ambao wameweza kufanya vizuri na tunawashukuru sana. A big up to yourself, a big up, big up, big up. Hakuna kitu naweza sema, nyinyi ni wakali sana na mumeonyesha uwezo wenu katika hili, na endeleeni kutuonyesha mambo makubwa. Nataka nimkaribishe The Beast of Nature ambaye atakuwa anatuambia wale watu ambao wamefanya vizuri, wale watu ambao wamefanya kazi nzuri na wakaweza kuimpress judges, watakuwa wanapata tunu gani? Yes. Neno kwa beat, nafasi ni ya kwako.
Yes, kwa hiyo wengi wanajiuliza mbona saba? Yes, kwa hiyo tulichukua wasanii ambao ni saba kwa sababu is a manageable number because kama DB Studios, studio ya kurekodi muziki, tumeonelea kwamba wasanii hawa saba Wasanii hawa saba.
Yes.
Kwa hiyo beat ya Furaha, hiyo beat ya Furaha, tutapanga siku na wao wafike, tuweze kufanya kitu kinaitwa cypher, tukijumuisha hao wasanii wote wote hawa saba hawa.
Yes. Furaha Beat. Cypher. Wote. Yeah.
Yes.
You already know.
So yeah. Kwa hiyo kwenye yani hao namba saba wote tutapangana na wao tuone kama watafika ama watafika lini, tufanye ile cypher ya wasanii wote saba, tuletee mashabiki.
Yes.
Najua hii kitanuka mbaya, hiyo ni ngoma moja hatari zaidi. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hivyo kwa wasanii wote kuhakikisha kwamba wasanii wote kwa hii list wametokea kwa hiyo ngoma.
Yes.
Na msanii ambaye atakuwa msanii wa tatu, tutaweza kumpiga shout out.
Yes.
Yes. Na pia with the time tutaweza kumleta hapa na tuweze kumfanyia interview King Dante, ili tumpatie nafasi kwenye podcast hii yetu aweze kuongea na watu, atuambie alihisije wakati alipata hiyo beat na vitu kama hivyo.
Yes. No. Yes.
And then Mikey Bless ambaye ni nambari ya pili,
Nambari ya pili.
tutamfanyia discounted offer ama session, eh? Yes, badala ya kulipia full amount tutampunguzia vi crazy sana, almost zero, almost zero kabisa, aweze kufanya na sisi project moja na sisi pale.
Yes. Atakuwa
And then msanii Locho ambaye ndo nambari 1, yes, yeye atapata kufanya ngoma moja bure kabisa, na pia atafanyiwa hapa podcast.
yes. Nambari uno, nambari moja. Yes.
Yes, atakuja hapa asalimia watu wetu, pia aweze kusema mambo yanakaa vipi, anajisikiaje na vitu kama hivyo.
Naam. Yes.
Na kitu cha mwisho tu labda ni kwamba haya majibu ambayo tumeyatoa ni vichwa vya watu ambao wanaelewa muziki na expertise nimekaa nao kwa muda mrefu, ni wasanii ambao unajua kwamba wanaelewa muziki.
Yes.
Kwa hiyo haya ni majibu ya kikweli kabisa, na kwamba wakati ama wakati mtaangalia ni wapi unaweza kuwa umekosea, ama wakati utaangalia number 1 ameshinda kwa nini na vitu kama hivyo, basi vitakusaidia sana wewe kujipanga kwenye next project, kwa sababu soon enough napanga tena challenge nyingine kuje.
Yes. Yes.
Kwa hiyo this is not the last time. Kwa hiyo kama wewe hujatokea kwenye nambari ya 7, najua wapo wasanii wengi sana natamani kwa big up, lakini mko wengi sana sitamaliza. Kwa hiyo kama wewe ulihusika kwenye hii challenge, trust me, ilikuwa kitu kidogo sana chenye ulifeli.
Yes.
Kwa hiyo wakati utazingatia tu hayo machache, utaweza kuinuka na utakuwa msanii mnoma zaidi.
Yes.
Kwa hiyo asanteni sana wote ambao mliparticipate, mnanipatia moyo wa kuendelea kuwaletea challenge kama hizi.
Yes.
Lakini kwa mfano ningeweka pale alafu mwisho wa siku nipate kwamba hakuna ama hakuna mtu ambaye amefanya, ningejivunja moyo zaidi.
Mmezembea, mlifanya kazi nzuri, unajua hata mimi singewafanyia interview, lakini kwa sababu mmefanya kazi nzuri, you deserve it, brother.
Yes. Asante sana.
Yes.
Hakikisha mmefollow page yetu ya Danger Beats Media, mmefollow page ya King Dante pia, alafu mmefollow Nelmark on the beat, the beast on it.
Yep.
Na kila wakati nawapenda mazee, nawapenda sana sana sana.
Sana sana sana.
Yes.
Na unaweza kuona hilo, manake ameweza kuleta offers maridadi kabisa kwa wale watu ambao wameweza kujishindia nafasi kuanzia nambari 3 hadi nambari ya kwanza, na pia kwa watu wote 7 ambao walifanya challenge na wengineo. Ipo siku itatangazwa na mtaweza kuja kwa ajili ya mambo na cypher, ngoma ya pamoja kwenye hilo hilo beat la Furaha. Kwa hivyo it has been amazing you guys. Asanteni sana kwa kututazama, asanteni kwa kutusikiliza. Keep on tuning in, endelea kutufuatilia, share and of course ambia marafiki pia waweze kushare na kutufuatilia hapa DB Media, na tutakuwa tunafanya vizuri zaidi. Asante, it has been amazing. Nimefurahi sana mimi kama host. Thank you so much. Endeleeni kututazama, endeleeni kutufuatilia zaidi. Itakuwa ni nzuri zaidi. Karibu DB Media, karibu DB Production, home of pure talent and music.
Ooh, yeah. Frank Rich. Ooh,
Now Mark on the beat.
ooh, yeah. Frank Rich. Ooh.
Now Mark on the beat.
To my love, girl, I promise I ain't gonna get no regrets. Take it down from the top. Allow me feel my love in your bucket. Another girl of the same kind. Was here another day to play with my mind. Now I'm a superstar. She now wishes that we could rewind. Give me a love. Girl, I feel it very deep in my heart. My heart, my soul, my love. Give me a love. Girl, I feel it very deep in my heart. My heart, my soul, my love. Put your ring on my finger. Yo mi nalima kama tinga. Hakuna demu atadinda. Why you say watu so wajinga? Girl, do you really like wine? Girl, is your body is fine? Girl, forever be mine. Allow me touch your body and the biggie, biggie, biggie booty. Hey, do you like wine? Girl, is your body is fine? Girl, forever be mine. Nipe key to your heart. Give me a love. Girl, I feel it very deep in my heart. My heart, my soul, my love. Give me a love. Girl, I feel it very deep in my heart. My heart, my soul, my love. Uko fiti kiumbo. I think you the things that God create first on the earth. Kiuno na tumbo. Kama hiyo penzi na wanja umebeba kwa past. I'ma be your king, you gonna be my queen. Girl, I come around, keep rolling the things. I'ma be your king, you gonna be my queen. Girl, I come around, give me a love.